Ehe, mbona umenitoa na nimekwambia niko msibani hapa eh?
Shikamoo mjomba.
Marahaba nini, mbona umenitoa msibani?
Ah,
Ujue nilikuwa nalia hapo, yaani mi ndo steering kwenye msiba.
samani
Unajua msiba wa rafiki yangu, nini tatizo?
samani mjomba, ni kesho tuna mtihani hasa nilikuwa nimekuja kuomba kahela kidogo niende nikalipie.
Ehe, kwa mimi ndo nimesababisha mtihani usiufanye kesho, mi ndo nitasababisha mtihani msiufanye.
Hapana. Hapana mjomba, lakini nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu wenzangu wote tayari wameshalipia, nimebaki mimi tu mjomba.
Kwa hiyo mi unanishindanisha na wenzako kwamba wenzako wamelipa haraka, mimi ndo nasababisha wewe usilipie haraka, si ndio?
Hapana mjomba. Hapana mjomba, sio hivyo, lakini nilikuwa naomba tu unisaidie yaani unisaidie, nina shida kweli mjomba. Nina shida yani.
Haki ya kweli. Yaani si shida, sio kwamba una shida. Kwa hiyo mimi maana yake nimekaa kistarehe, sina shida, na nimekwambia hapa nimekuja msibani na nilikuwa nalia.
Hapana mjomba, yaani shangazi alikuwa ameniambia kwamba umepokea kikoba juzi, sasa nikasema
Kwa hiyo mimi nikipokea kikoba inabidi chote kielekee kwenye nani ya daftari la nani hii la kusaidia watu, si ndio?
hapana, lakini
Kwamba mimi nikikusaidia na kuaga nimechukua hela za kikoba. Ndo mambo huwa mnajazana na shangazi yako.
hapana, lakini hapana, lakini shangazi alikuwa tu amenihusia kwamba jaribu umuombe kama atakusaidia.
Kwa hiyo unanijaribu hukuja kwa lengo la kutaka msaada wa ada, ila umekuja kunipima.
Hapana,
He, mi nilijua tu we utakuwa unanipima tokea zamani.
hapana mjomba, yani
Kwa hiyo ulikuwa unanipima kama naweza kutoa au nisitoe, ili nikatae kutoa kwenye vikao mkaseme oh, yule huwa anagoma kutoa na ni misaada, si ndio?
hapana mjomba, sio hivyo, nina shida mjomba.
Sio hivyo, manake mi muongo tena, mi muongo na kusingizia.
Sio sijasema muongo mjomba, sijasema
Hujasema manake nimejianzia, nimejianzia. Guys, nakuja, nimejianzia mi manake, si ndio?
hapana mjomba, nina shida kweli, nina shida, naomba unisaidie mjomba, naomba unisaidie, nina shida.
Haki ya kweli tena. Mtihani wenyewe mnaingia saa ngapi?
Tunaingia saa 4 kesho, kesho saa ndio.
Saa 4 asubuhi. Kwa hiyo umekuja kunishtukiza ili kesho saa 4 asubuhi niwe niseme sina hela ili ionekane mimi nimekuchelewesha.
Hapana, yani mtihani nitakiwa saa 4 asubuhi, lakini ndio maana nimekuja mapema saa hizi hivi saa 9.
Au umeniwahi kwamba umeona kesho asubuhi ukija tu asubuhi siwezi kukupa hela, inabidi uniwahi mapema kwa sababu mimi msumbufu, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, niko msibani.
Nikikuwahi mapema.
Niko msibani. Wewe si unajifanya wewe unanipima, mimi mwenyewe nakupima, nisipokupa hela utanichukulia.